Inaonekana wazi namna gani benki imejikita katika kwenda bega kwa bega na kasi za serikali hii. Niwapongeze na niwaombee Mwenyezi Mungu. Kwa nini nasema hivi? Kama inavyojulikana, wengine sisi ni viongozi wa kiimani, viongozi wa dini. Na kule kwenye dini yapo mambo ya fedha, mambo ya kiuchumi, mambo ya hali. Wengi kama mnavyojua, Uislamu una nguzo tano. Moja katika nguzo tano zinazosimamisha jengo linaloitwa dini hii ya Kiislamu ambayo wengi leo tumefunga ni kuhusiana na mambo yanayohusu fedha, uchumi. Yameitwa tu kwa msamiati wa Kiarabu zaka, lakini zaka ni utaratibu mzima wa uchumi kwa binadamu. Na akikanusha Muislamu yoyote uwepo wa nguzo ya zaka, basi inakuwa automatically yeye mwenyewe amejitoa katika Uislamu bila ya kusema chochote. Na yasema haya kwa sababu kuna wengi wanadhani masuala ya fedha hayahusiani na dini. Hapana. Imani yenu iendene na mapesa yenu na nafsi yenu. Yaani imani kavu Mungu haitaki. Anataka imani ya mtu ambaye kwamba ana mapesa mfukoni, imani ya mtu ambaye uchumi wake umenyooka, kwa sababu Mungu anazingatia kabisa mtu asiyokuwa na fedha, asiyokuwa na uchumi mzuri hawezi hata akastakiri, yani akatulia katika dini. Ni mara moja tu kuhama, leo yuko imani hii, kesho imani hii, kesho anasema hiki, kesho anasema kile. Hata huko kuswali kwenyewe au kufunga pia, mtu hawezi kufunga vizuri ikiwa hajui atafuturu nini. Hawezi akaswali ikiwa hajui baada ya pale anaenda kula nini. Kwa hiyo niwapongeze ndugu zangu wa ABC, mnaendana na kasi ya dini, lakini mnaendana na kasi ya nchi yetu. Natarajia kwa haya niliyosikia, mfano kuna kipengele hichi amekisema mtendaji mkuu cha kuhusiana na wanawake, watoto na makundi mbalimbali. Hayo pia yapo katika huko ambapo mimi nafanyia kazi wakati wote. Nimuombe Mwenyezi Mungu aidumishe benki hii na aifanyie wepesi katika shughuli zake za kila siku. Na niseme tu, japokuwa ni mpya mpya katika ofisi na ufanya kazi, lakini kwa haya niliyoyaona na kuyasikia hapa, milango ya ofisi ile iko wazi sana. Na mimi nitahakikisha crew yangu sehemu kubwa sana itakuja kushiriki katika benki hii.
Walai, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nishukuru sana heshima hii. Na nimeingia, nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa natizama kulia na kushoto. Maanake mwaka jana nakumbuka tulikuwa na Zungu, lakini shughuli tulifanya kule kule nyuma. Kwa hiyo niipongeze sana benki hii. Naona mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia mwaka jana ilivyokuwa na mwaka huu, ni dhahiri inaonyesha kuna mabadiliko makubwa. Na ukiona mabadiliko hata kwenye futari, basi ujue hata huko benki kuna mabadiliko makubwa sana. Mimi niwahakikishie tu, benki yenu tunaijua na tutaendelea kuambia wateja wengi, na tunawaambia tu humu ndani kuna mteja mmoja ana uwezo mkubwa sana, nimewaletea, lakini sitaki kusema, wateja wengine wasiseme bwana Mtemvu anafanya upendeleo, lakini tutaendelea kuambia wengi sana.
Mazingira ya kibiashara yameendelea kuboreshwa, lakini hii yote ni kwa sababu ya jitihada ambazo rais wetu na serikali yake wameendelea kuzifanya, wakitambua kwamba mazingira rafiki yatakuza sekta binafsi, lakini pia yatakuza kipato cha Mtanzania mmoja mmoja. Kwa maana hiyo, tunaishukuru sana serikali yetu pia kwa kutuwezesha kufanya hivyo. Kama taasisi tunazo huduma mbalimbali kwa watu binafsi, wajasiriamali wadogo kwa wakubwa, wale wakati, lakini pia hata wale wakubwa. Tunazo bidhaa mbalimbali ambazo tunazitoa kwa mfumo wa kidijitali, lakini pia kwa mfumo ambao ni wa kawaida umezoeleka katika matawi yetu. Kwa upande wa kidijitali tunazo huduma mbalimbali. Mojawapo ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu ni mfumo wa malipo ya kutumia prepaid card ambayo ipo katika sarafu tano tofauti, lakini pia tumekuwa na huduma ya kibenki kwa njia ya simu mkononi.
Tunayo internet banking ambayo ni huduma inayomwezesha mfanyabiashara au mteja yeyote kuweza kufanya miamala yake hata anapokuwa yupo nje ya benki. Kwa maana ya kwamba ukiwa nyumbani kwako unaweza ukapata huduma hizi zote bila kulazimika kutembelea matawi ya benki. Taasisi hii imeweza kupata pesa nyingi kwa ajili ya kuwekeza kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi na kuwapongeza wateja wetu kwamba tuendelee kushirikiana, kama kuna changamoto tuendelee kuzizungumza, lakini tunawahakikishia kwamba tumejipanga kuendelea kuboresha huduma zetu kwa ajili ya wateja wetu. Mheshimiwa Kaimu wa Mkoa, yote haya tunayoyaeleza hapa yasingeweza kufanikiwa pasipo wateja ambao wengi wao wamefika, lakini tunatambua kwamba lipo kundi kubwa sana la wateja ambao hawakuweza kutufikia jioni ya leo. Kwa sababu hiyo, tunawapongeza sana na tunawashukuru wateja wetu ambao wameweza kutufikia jioni ya leo na kujumuika pamoja nasi. Lakini kipekee naomba niseme pia shukrani zetu za dhati kwa wale ambao wameendelea kutusaidia katika kusimamia shughuli za uendeshaji wa taasisi yetu, lakini pia taasisi zote za kifedha katika nchi hii, wakiwemo Benki Kuu, Mamlaka ya Mapato Tanzania, TCRA, FCC, Jeshi la Polisi, Jeshi la Kuzuia na Kupambana na Rushwa na taasisi nyingine zote za kiserikali ambazo zimekuwa nasi bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuendelea kutoa huduma zetu katika hali ambayo ni ya usalama. Tunawashukuru sana na tunaiona kazi ambayo mmeendelea kuifanya.